Hujambo mtazamaji wa Reli na Matukio popote pale ulipo. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nipo na mwenzangu hapa ambaye ni kaimu meneja uhusiano wa shirika la reli Tanzania, Jamila Mbaruku. Mtazamaji, leo tupo eneo la mradi kwa maana ya site, umbali wa kilomita 38 kutoka kilomita 0 Dar es Salaam. Na hapa tulipo kama ambavyo unashuhudia zoezi kubwa linalofanyika hapa ni upangaji wa mataluma na utandikaji wa reli. Tunakuonesha hatua kwa hatua ujenzi unavyoendelea hadi hivi sasa.
Yetu kwa taifa letu Tanzania.
Jamila, naona kazi inafanyika iwe jua iwe mvua.
Iwe mvua, vyote vinafanyika kwa mara moja. Na uzuri zaidi, muda si mrefu tutakuwa na injinia wa mradi ambaye atatuelezea zaidi kiundani zaidi nini kinaendelea, yani ile kitaalamu zaidi. Unajua Ben, zaidi tunataka wananchi waelewe, yani wasisikie tu maneno, wajue kabisa vipimo vinaendaje, taruma lina kilo ngapi, tunawekaje reli hii, na ndicho ambacho atakachokuja kutuelezea injinia wa mradi.
Naam, mtazamaji, basi tukukaribishe kwenye kipindi chetu cha Reli na Matukio. Hakikisha kabisa kwamba huzimi TV yako, unakuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Yetu kwa taifa letu Tanzania.
Haya, kabla tujamkaribisha sasa, hebu kwa mbali mtazamaji utashuhudia namna ambavyo zoezi la upangaji wa mataluma linavyofanyika kama ambavyo unashuhudia wataalam pale wanapanga yale mataluma kitaalam kabisa, na baada ya hapo reli inakuja kuwekwa kwa juu, na kisha baada ya hapo tutashuhudia pia mtazamaji namna ambavyo zoezi la usimikwaji wa nguzo za umeme ambazo zitakuwa zinasaidia treni hiyo kuweza kutembea. Sasa hebu tumkaribishe injinia kwa maana ya mhandisi mradi msaidizi kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Huyu ni Ayubu Mdachi, injinia Ayubu Mdachi ambaye tunaye mtazamaji kwenye kipindi chetu cha leo. Karibu sana injinia.
Mtazamaji wa Reli na Matukio, sasa hivi tayari tuko na injinia wa mradi Ayub Mdachi. Tuko naye hapa, atatueleza kitaalamu zaidi nini kinaendelea katika eneo hili. Karibu sana injinia.
Asante sana. Labda kabla tujaanza kuendelea huko mbele, nitoe maelekezo kidogo kuhusu nini kinaonekana hapa.
Sawa sawa.
Kwanza kabisa hizi kokoto kitaalamu sisi tunaita ballast, ni kwa ajili ya kuleta stability kwenye reli. Hii zege hii tunaita sleeper, ni katika load transformation au mzigo jinsi gani unaingia kwenye ardhi, tunatumia hii sleeper, na hii hapa ndio reli yenyewe. Kimsingi hapa tuko kilomita 37 kutokea Dar es Salaam. Hapa ndo tunaanza kuweka reli yetu sasa. Tumeweka reli yetu mpaka sasa hivi kama unavyoona vijana wetu wanaendelea kuweka reli. Yeah, that is, wanapanga mataruma pamoja na kuweka reli inaendelea.
Wanapanga mataluma na kisha reli. Aha. Mimi injinia bwana, nina maswali mawili.
Ndio.
Najua hata Jamila hapa atakuwa na maswali yake, lakini mimi swali langu la kwanza tunafahamu na tumeshawaeleza baadhi ya Watanzania kwamba taruma hili lina uzito wa kilo 380. Lakini nataka kujua ndani ya taruma pamoja na hizo kilo kuna nini? Yaani kwenye taruma kuna kitu gani ndani, ili mtazamaji aweze kufahamu hili taruma la 380 kilo ndani yake kuna nini. Hebu tufafanulie taruma lenyewe likoje?
Hili taruma lina nondo ndani yake ambao tunaita pretension. Pretension, yani kuna nondo ambazo hizi hapa. Kuna nondo zimewekwa kwa ajili ya kuchukua lodi ya ule kuchukua mzigo ambao utatokea kwenye treni yenyewe. Sawa. Lakini taruma hilo hilo lina kokoto, taruma hilo hilo lina simenti ambao yote kwa ujumla ndio inaleta hiyo kilo 380.
Hivi kwa mfano taruma moja linachukua mifuko mingapi ya simenti?
Taruma moja hili linachukua mifuko miwili na nusu ya simenti.
Na injinia, na je, mataruma haya yanatengenezwa wapi hasa?
Taruma moja.
Pia wananchi wa Tanzania wangependa watambue.
Okay. Haya mataruma kimsingi tunatengeneza wenyewe katika kempu inayoitwa Soga. Kempu iko kilomita 50 kutokea Dar es Salaam.
Kwa tunakuelekea huko tutakwenda kuiona pia.
Kwa hiyo tunakoelekea tutaenda kuiona.
Aha.
Ya, asante sana.
Huyu ni mhandisi ambaye anausimamia mradi huu kwa kipande cha kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Morogoro, ambapo Watanzania sasa wamepata majibu yao.
Kabisa kabisa.
Maana kulikuwa kuna watu wanabeza wanasema kwamba viwanda vya ndani havikupewa nafasi, vinavyotengeneza nondo, vinavyotengeneza simenti. Kumbe mifuko ya simenti yote imenunuliwa kutoka hapa hapa kwenye viwanda vya Tanzania.
Na zaidi ningependa kuwapatia kidogo tu Elimu wa Tanzania.
Naam, naam.
Embu kwa sasa hivi kutokana na awamu ya uongozi tuliokuwa nao sio wa kubeza. Ni kweli unafanya kazi kwa hakika. Kwa hiyo kile kizuri ambacho kinachoonekana basi tujaribu kuviona vile vizuri na kushukuru kwa kile ambacho kinachotendeka, ukizingatia reli hii ni ya Watanzania. Na
Reli ehena. Mimi nina moto kweli kweli.
maana namuona Ben yani hataki hata kutulia. Reli hii ni ya Watanzania ambao pia tunatarajia na vizazi vyetu kuweza kuitumia reli hii, kwa sababu reli hii ina uwezo kukaa zaidi miaka 100.
Yeah. Naam, asante. Sasa mtazamaji, tunakuletea pia mgeni wetu mwingine ambaye naye ameungana na sisi moja kwa moja eneo la mradi. Huyu amewahi kuwa mwanasiasa na sasa bado ni mwanasiasa, Agustino Lyatonga Mrema. Naam, asante. Mzee Mrema, hebu tuambie katika historia ya maisha yako, hiki unachokiona leo umewahi kushuhudia?
Katika historia ya maisha yangu sijawahi kukiona wala kukishuhudia, lakini ambalo naona kura yangu haikupotea, sikufanya makosa kufanyia kampeni, ni huu mradi wa kisasa wa reli mlionionyesha kuanzia Dar es Salaam mpaka hapa tulikofikia. Kilomita ngapi hapa?
Kilomita 38.
38.
38. Mimi nimeridhika. Kwanza kuna kitu ambacho nimejigundua, kumbe watu wanapata ajira, wakati porojo na propaganda zinazoenezwa ni kwamba hakuna ajira wanayopewa Tanzania. Lakini kwa taarifa mlionipa nilipofika ofisini mwenu ni kwamba tayari mradi huu umeshaajiri watu 7,000. Ni watu wengi sana. Wale wasio ambao hawajawahi kufika huku kuona shughuli zinazofanyika hawawezi kuamini. Kwa hiyo wataendelea kutukana, wataendelea kubeza.
Yetu kwa taifa letu Tanzania.
Naam, mimi sitaki kumwacha hivi hivi mzee wangu mzee Mrema. Nataka awaambie kizazi chetu hiki ambacho kinakuwa, manake huu mradi hautatunufaisha sisi tuliopo hapa katika rika hili. Vizazi vyetu vinavyokuja ndio vitakuja kuufaidi zaidi mradi huu. Manake Mheshimiwa Rais hatoishia tu kujenga reli hii kuishia Morogoro, kuishia Dodoma, hapana. Kuna maeneo mengi, plani zipo pia za kwenda Dodoma, plani zipo za kwenda Mpanda kule Kalema, kama ambavyo nafahamu, lakini pia tunaungana na Rwanda sasa tunakwenda kujenga reli ya standard gauge na Rwanda pia, Mzee Mrema.
Na Rwanda.
Ndio.
Tunaingia Rwanda sasa moja kwa moja. Nataka uambie neno lako tu kizazi hiki cha leo kuhusiana na rais huyu Magufuli. Neno lako tu, unawashauri nini kuhusiana na alichokifanya Rais Magufuli?
Mimi nataka kuwaambia tumepata, Mungu ametupatia zawadi. Na zawadi huwa hazipatikani mara nyingi, hata zikipatikana sio rahisi kuzitunza. Na mimi ningeweza kusema kama kuna bahati katika nchi hii ambayo tuitumie vizuri kwa manufaa ya kizazi hiki, basi ni Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa sababu ukimwangalia hii miaka mitatu tu, haya mambo mazito, mambo makubwa, hii njia anayotuonyesha, ni watu wachache sana wanadhubutu kuinitiate miradi mikubwa kama hii ya kimaendeleo. Wengine tupo, lakini ni maneno, maneno ni mengi, lakini vitendo ni vidogo. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba kwanza tumpende rais wetu, tumuunge mkono, tuwe na yeye. Sasa hata wale ambao hatumpendi sana, basi tunyamaze. Kwani lazima usemeseme bwana? We kazi hii unajua huna uwezo na watu wanajua fulani hana uwezo, lakini huache kumsema sema. Unamsema wa kazi gani? Mpe nafasi abadili nchi hii.
Naam.
Ndicho ninachowaambia Watanzania.
Yetu kwa taifa letu Tanzania.
Mimi ni Beni Mwanantala, mtazamaji, nipo na Jamila Mbaruk. Sasa tunatoka hapa. Lakini mzee Mrema bana, hebu kidogo tusogee ushuhudie bana. Hebu ishike reli kidogo bana, ishike reli kwamba hakikisha ni reli yenyewe. Ishike, ni yenyewe kabisa ishike.
Ndo reli yenyewe hii.
Standard gauge hiyo.
Mbona sina uwezo wa kuinyanyua?
Ni nzito manake standard gauge.
Ndio.
Engineer, ina kilo ngapi? Kilo 730. Kilo 730 mtazamaji. Kwa hiyo hata tukiwa watatu hivi na Jamila na mzee Mrema hapa hatuwezi kunyanyua.
Hebu tujaribu tena. Harambee.
Tunyanyue tuone.
Aise.
Hatuwezi. Hatuwezi.
Hakitoki kitu hapa.
Hakitoki kitu. Kwa hiyo ni reli ya kisasa hiyo.
Ndio.
Okay, mtazamaji tunakushukuru sana. Tulikuwa na mahojiano na mzee wetu Mrema, mahojiano Maalum kabisa ambayo umeyapata hapa kupitia kipindi chetu cha Reli na Matukio. Sasa mtazamaji, tunatoka hapa sisi tunaelekea katika kiwanda cha utengenezaji wa mataruma ambacho atakishuhudia pia naye mzee wetu, na kisha baada ya hapo tutakwambia nini kinachofuata. Endelea kuwa nasi mtazamaji, usitoke. Hii ni Reli na Matukio. Mimi ni Beni Mwanantala, nipo na
Jamila Mbaruk.
asante.
Yetu kwa taifa letu Tanzania.
Naam, sasa hivi Ben, tuko kwenye kiwanda cha mataruma.
Naam.
Kiwanda hichi ndicho ambacho kinatengeneza mataruma, na kama tulivyomsikia engineer alivyokuwa akituelezea mwanzoni, kama taruma moja, kila taruma moja lina uzito wa kilo 380, na kiwanda hiki mnachokiona
Lakini pia ndio ukiangalia huku namna ambavyo kazi inafanyika kwenye kiwanda, unaona kazi inavyofanyika kwa kweli, kwa maana kwamba kuna watu wanazalisha mataruma sasa hivi, kazi inaendelea usiku na mchana, na kama ambavyo unashuhudia process za kuyatengeneza mataruma haya zinaendelea. Hiki ndio kiwanda. Watu wanasema mataruma haya yanatoka nje ya nchi. Hayatoki nje ya nchi.
Sasa ndio maana leo tuko hapa tunawaonyesha wananchi wa Tanzania kama mataruma haya yanatengenezwa ndani ya Tanzania, na kwa uwezo wa kiwanda hichi kwa siku wanatengeneza mataruma 1000.
Na kwa hiyo mtazamaji, tuseme tunakushukuru sana kwa kuweza kuwa tumeweza kumalizia hapa shughuli yetu kwenye kiwanda. Sasa ni safari
Ya kwenda Morogoro.
ya kwenda Morogoro.
Na uzuri zaidi, nafikiri hata yale maswali ambayo wananchi wa Tanzania walikuwa wakijiuliza kuhusiana na mataruma haya, basi kiwanda ndo hiki, na humu ndio mambo yote ambayo yanatengenezwa humu, na humu humu wahandisi wetu wa Kitanzania wanapata ujuzi kupitia mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa.
Ndio hiki hapa.
Kama alivyoelezea mwenzangu Ben, sasa hivi tuna safari ya kwenda Morogoro. Ehe, kuna nini huko? Labda unaweza ukachombeza chombeza kidogo.
Mimi sitaki kusema kwa sasa. Nikimwambia mtazamaji anaweza akawa ameshapata. Tumwache kwanza endelee kufuatilia kipindi chetu cha Reli na Matukio.
Reli na Matukio.
Yetu kwa taifa letu Tanzania.
Mtazamaji wa Reli na Matukio, tumetoka kiwandani, lakini kuna safari ambayo tuliwadokezea kidogo kama tunaelekea Morogoro. Lakini katika njiani, wakati tunaelekea Morogoro, kuna sehemu ambayo maarufu inaitwa Pasua. Sehemu hii ina mandhari nzuri na inavutia. Tukaona ni uzuri zaidi pia wananchi wa Tanzania mkaweza kujionea ninyi wenyewe. Kama unavyoona, mandhari hii ni nzuri. Hata Ben nafikiri unaiona, na treni yetu itakapoanza kufanya kazi kwa mbali kabisa kule unaona kuna kama kuna kona fulani hivi inatokea kule.
Naam. Yes. Kuna kona. Naam.
Kwa hiyo kwa hakika mandhari inapendeza zaidi, na ukiangalia zaidi ujenzi huu umezingatia pia utunzaji wa mazingira. Labda Ben ungewaeleza kidogo majani haya yana umuhimu gani katika eneo hili la reli?
Ni kweli. Asante. Mbali na kwamba tu majani haya mtazamaji yanapendezesha eneo hili, lakini kazi yake kubwa ni kwamba yanaepusha mmomonyoko wa ardhi. Utakumbuka kabisa kwamba ukiangalia kwa umakini kabisa ni kwamba tuliposimama hapa juu ya tuta, pembeni kabisa kuna mwinuko na pembeni kabisa pia kuna mwinuko. Ili eneo hili mtazamaji, majani haya yanasaidia kupunguza mmomonyoko wa ardhi ili kuweza kuitunza reli yetu kuwa salama pindi itakapoanza kufanya kazi. Hii ni safari yetu ya kuelekea mkoani Morogoro, ambapo hapo Morogoro hatukuambii kuna nini, lakini wewe endelea kuwa na sisi kwenye kipindi chetu cha Reli na Matukio uweze kujua mengi mazuri zaidi.
Na Matukio.
Yetu kwa taifa letu Tanzania.
Mtazamaji wa Reli na Matukio, safari yetu ya kuelekea Morogoro inaendelea, na sasa tuko eneo la Ngerengere almaarufu kijiji cha Kikonko. Sehemu hii tunaona mtazamaji, kama jinsi ilivyo, tuko juu ya miamba na tuko na injinia hapa atatuelezea nini hasa kinaendelea katika eneo hili. Ben, hebu umepata kujua kama kuna kitu gani kinaendelea katika eneo hili?
Kweli nimeona kwa maana kwamba tupo juu ya tuta ambalo linajengwa, na kama ambavyo tunashuhudia eneo hili la Ngerengere ni eneo ambalo nashuhudia kuna mawe mengi. Nataka kufahamu kwa nini eneo hili lina mawe mengi, tuta ambalo linaonekana kuwa na mawe mengi. Ni kwa nini pengine haya mawe yamekujaje kujaje katika maeneo haya ya Ngerengere? Naam, Injinia Ayubu Mdachi, hebu tuambie hapa Kikonko kuna nini kinachoendelea hapa juu ya tuta hili?
Pembe tunaona kuna daraja linajengwa. Nini hili?
Ndio.
Naam.
Hapa kuna daraja linajengwa, kitaalam tunaita underpass. Chini kutapita watu, kutapita magari, kutapita wanafunzi, mifugo, na juu kutapita reli yetu.
Aise?
Kwa hiyo ni daraja, unajua reli yetu hii tutaifence. Itakuwa fenced kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa hiyo upande huu kuna jamii, upande huu kuna jamii, kuna shule. Kwa hiyo tumeweka hiyo provision kiasi kwamba mwisho wa siku wanafunzi waweze kupita chini, watu, tusitenge jamii yetu. Na eneo hili limeonekana kuwa na mawe mengi kuanzia kilomita hapa kimsingi ni kilomita 149 kutoka Dar es Salaam, lakini kuanzia kilomita 143 hadi 160 ni sehemu ambayo tumekuwa tukiexperience mawe makubwa sana.
149 kutoka Dar es Salaam.
Kumekuwa na mwamba mkubwa, ndio maana umeona hii tuta letu lote liko juu ya mawe.
Aha, kwa maana kwamba kwenye hii miamba mmekuwa mkitumia nini sasa kuweza kupata kuweza kuivunja hiyo miamba?
Hii tunatumia baruti, tuna explode, tunatumia baruti na ndio maana unakuta iko namna hii.
Aise? Na mtazamaji anaweza akashuhudia namna ambavyo baruti inalipuka. Ukiangalia katika picha yetu inavyoonyesha baruti inavyolipuka ni kishindo kweli kweli.
Ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo sasa kinachoendelea hapa sasa, hatua gani imefikiwa mpaka sasa kwa maana kwamba ujenzi?
Yeah. Sasa hivi ni tunaita reinforcement caging, kiasi kwamba reinforcement zimefungwa, hiyo ikiwa inamaanisha ni nondo zimefungwa. Sasa hivi wanafanya kitu kinaitwa formwork. Formwork ni kwa ajili ya kutaka kumwaga zege sasa. Lakini ile base ya chini tayari zege lishamwagwa, hizo nondo umeona kabisa zishapanda. Kwa hiyo ni maandalizi ya formwork kwa ajili ya kumwagaji wa zege.
Asante sana Engineer Ayubu Mdachi, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Umeendelea kuwa na sisi kwenye safari yetu. Hapana shaka kuna mengi mazuri ambayo tutayafahamu Morogoro.
Shukrani sana. Karibu tena muda mwingine.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Sawa, sasa mtazamaji, tunaendelea na safari yetu. Mimi ni Beni Mwanantala, nipo na
Jamila Mbaruk,
hii ni Reli.
Reli na Matukio.
Endelea kuwa nasi mtazamaji.
Yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Naam, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio. Ile surprise yetu sasa ndo hii.
Ndiyo.
Tuko na wakuu wa mikoa wa Tanzania wote. Wanaanza safari kutoka Morogoro kuelekea Dar es Salaam. Lakini kabla ya kufika Dar es Salaam kuna mambo mengi mazuri ambayo tumewaandalia wakuu hawa wa mikoa.
Naam. Ndiyo.
Tunataka na wao wajifunze kwa sababu tunaamini hawa ndio mabalozi wetu kwa wananchi wao.
Naam.
Ben, unalionaje hili?
Ya, ni kitu kizuri kama ambavyo wanashuhudia mtazamaji ni kwamba hapa tupo mkoani Morogoro, na sasa baadhi ya wakuu wa mikoa ambao wameona kwamba ni fursa nyingine pia ya kuweza kupanda usafiri wa treni yetu ya Deluxe kutoka hapa Morogoro kuelekea mkoani Dar es Salaam. Lakini pia wakiwa ndani ya treni hii ya Deluxe ni kwamba watapata nafasi ya kushuhudia ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge ambayo inajengwa kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Morogoro ikiwa ni awamu ya kwanza. Mtazamaji, hii ndio surprise ambayo tulikuambia kuhusiana na wakuu wa mikoa ambao sasa wanatoka hapa Morogoro wanaelekea Dar es Salaam. Karibu tuweze kufahamu mengi. Tutazungumza nao pia kwenye kipindi chetu cha Reli na Matukio.
Na Matukio.
Mimi ni Beni Mwanantala, nipo na Jamila Mbaruku.
Jamila Mbaruk.
Karibu mtazamaji, tuwe wote.
Lakini mtazamaji, wakati wakuu wa mikoa wakijiandaa na safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam kwa usafiri wa treni yetu ya Deluxe, mwenyeji wao mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini ndugu Masanja Kungu Kadogosa ameupokeaje ugeni huo na inatoa picha gani kwa shirika la reli?
Kwanza niseme tunawashukuru sana waheshimiwa wakuu wa mkoa kwa kuamua kutumia treni yetu kama usafiri wa kwenda mpaka Dar es Salaam, kitu ambacho kinafanya hata wananchi kuona kwamba usafiri wa treni actually ni usafiri mzuri, ni usafiri ambao unaweza kutumiwa na watu wote. Lakini vile vile tunawashukuru kwa sababu watakapokuwa wanapita njiani wataweza kuona hata mradi wenyewe tunavyojenga kwa ujenzi wa standard gauge ambao ni mradi mkubwa wa kitaifa. Na ni kitu kizuri kwa sababu ujue reli yetu imepita katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo unapokuta kuwa mkoa tunao pamoja hapa, tunapata kwanza kuwa na mahusiano mazuri zaidi, lakini vile vile inatufanya kupata wakati wa kuwaelezea wakuu wa mkoa umuhimu wa mradi, faida kwa wananchi, kwa maeneo wanaoishi, lakini kwa kitaifa vile vile. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwa sisi kama shirika la reli kupata huu ugeni. Ni ugeni mkubwa na sisi tutakuwa nao mpaka Dar es Salaam.
Tukiwa ndani ya treni ya Deluxe tukapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wakuu wa mikoa. Je, wanauonaje mradi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge?
Christina Mdeme ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma ambaye pia ni katibu wa wakuu hao wa mikoa wote wa Tanzania bara. Je, anatamani kuona nini hasa kwenye mradi huu wa reli ya kisasa licha ya kwamba wamepewa taarifa fupi na mkurugenzi mkuu wa TRC juu ya maendeleo ya mradi huo?
Lakini katika pia kupitia taarifa ingawa nimejifunza pia ni saizi ya reli mpya ambayo inakwenda kujengwa yenye kiwango tofauti na maeneo mengine, ubora wa mradi, ubora wa mataluma, ubora wa reli yetu na saizi ya reli yetu, kitu ambacho ni uniki na sehemu nyingine. Kwa hiyo inakwenda kuwa ni kivutio hata watu wengine kuja kujifunza. Sasa sisi viongozi ni vyema sisi tukajifunza tukapata ule uelewa pamoja kwamba hiyo mataluma hayo yakoje, upana wa reli ukoje, na tunaposikia treni itapita juu inapita wapi, inapita chini inapita wapi, na hasa madaraja. Maana katika taarifa hii tumeambiwa kutoka Pugu, Ruvu mpaka Morogoro ni sehemu ambayo itakuwa na madaraja mengi. Madaraja mengi, hayo madaraja yatakaaje, yatapitaje? Kwa sababu tunaelewa maeneo yetu kulingana na jiografia ilivyo, tuna swampu nyingi, tuna misitu, tuna milima, tuna mabonde. Lakini vile vile katika taarifa ile tumeambiwa pia treni hii haitokuwa na kona nyingi. Ni treni ambayo sehemu kubwa itakuwa inanyoosha, kwa sababu ikiwa na kona nyingi inapunguza spidi. Sasa tunataka tujifunze na hilo eneo inakuwaje, maana tunajua reli ikiwa ndefu lazima iwe na kona. Sasa leo tunaambiwa haitakuwa na kona nyingi, kwa sababu kona zikiwa nyingi ile spidi inapungua. Kwa hiyo tunataka tuone spidi inapunguaje.
Na kisha wakuu wa mikoa nao wakatoa neno kuhusu ujenzi wa reli hiyo.
Mradi huu tumejifunza kwamba ni mradi mkubwa na bora kuliko miradi yote katika bara la Afrika kwa maana ya urefu wa reli, ubora wake na thamani yake. Kwa kweli tumeelimishwa kwamba mradi huu umejengwa kwa gharama chini kuliko miradi yote inayofanana na mradi huu katika bara la Afrika. Lakini sambamba na hilo tumetumia fedha zetu za ndani, na hichi ni kielelezo cha uthubutu mkubwa sana ambacho Mheshimiwa Rais amekionyesha kwamba kama nchi tunao uwezo wa kupanga mambo yetu wenyewe, tunao uwezo wa kuweka vipaumbele vyetu wenyewe, lakini tunao uwezo wa kukusanya mapato yetu ya kodi zetu za ndani tukayaelekeza kwenye matumizi makubwa ya maendeleo yanayotengeneza na kubadilisha historia ya nchi yetu.
La kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye yeye ndiye amebeba maono mapana haya tunayoona katika taifa letu. Maamuzi ya kuwa na standard gauge ni maamuzi ambayo anafanya na watu ambao ni makini katika kufikiri. Hili jambo sio jambo dogo hata kidogo. Hata mataifa makubwa yatakuwa yanalishangaa taifa letu la Tanzania kwamba tunaweza tukachukua hatua kubwa namna hii. Kwa sababu gani? Unaposikia kwamba maendeleo yanaruka, unaona yanaruka, ni hiki kinachofanyika hapa. Watu wanaweza kapinga, maadui wanaweza kapinga, na watu wengine wanaweza kapinga, lakini jitihada hizi hawawezi kuzipinga kwa sababu ni jambo kubwa linafanyika. Kwa sisi tunaona kwamba ni mafanikio makubwa yanayotokea katika taifa letu la Tanzania. Maeneo yote haya ambayo tumepita kwa train, ukiangalia na jinsi ambavyo shughuli zinaendelea katika standard gauge, uwe na hakika kwamba miaka 10 ijayo utaona mambo ya ajabu sana. Kidogo kidogo utaanza kuona miji inaanza kuzaliwa katika haya maeneo ikikuonyesha mafanikio makubwa. Na rais wetu anapozungumza habari ya kwamba anataka kujielekeza kwa wananchi wanyonge, hii ndio maana yake. Maana yake unajua kwamba manufaa yote atakayopatikana kutokana na kodi za wananchi, mauzo tunayofanya katika nje ya nchi, mafanikio hayo yatatiririka na kuyaona yanatokea moja kwa moja kwa wananchi wetu, hasa wananchi wanyonge ambao Mheshimiwa Rais amejielekeza kwao.
Kubwa ni kwamba kwanza nipongeze maamuzi ya mpango huu wa kimkakati wa Mheshimiwa Rais, na kwa maana hiyo nimekuona mradi huu ni mradi mkubwa sana na utasaidia sana kutoa katika uchumi wa sasa kwenda kwenye uchumi wa kati, lakini kwenda kwenye uchumi mkubwa zaidi ya uchumi wa kati katika siku sio nyingi zijazo. Tumeona ni mradi mkubwa wa takriban shilingi trilioni 7, lakini malengo mapana na kuhakikisha kwamba sasa tunaifungua nchi yetu, kwanza kuhakikisha urahisi wa usafiri kutoka mikoa yote hii ya ukanda wa Ziwa, lakini kwenda katika nchi jirani za Kongo, Burundi, Rwanda, na kuhakikisha uchumi sana hata kupitia Ziwa Victoria kwenda Uganda na kwenda Kenya.
Kwa hiyo naamini mradi huu ni mradi wa kimkakati ambao utatufanikisha Tanzania yetu iende katika uchumi wa kati na uchumi wa kwanza katika miaka mingine ijayo.
Mtazamaji, wakuu hao wa mikoa kutokana na kile walichokiona wakahamasika kuimba wimbo wa kizalendo.
Oye, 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 Mwalimu Nyerere. Oye, oye, Chama cha Mapinduzi. Oye, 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 Magufuli wetu. Oye, oye, Chama cha Mapinduzi. Oye, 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 Magufuli wetu. Oye, oye, Chama cha Mapinduzi. Oye, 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 mradi wa reli. Oye, oye, Chama cha Mapinduzi. Oye, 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 mradi wa reli. Oye, oye, Chama cha Mapinduzi. Oye, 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 ndugu Kadogosa. Oye, oye, Chama cha Mapinduzi. Oye, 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 ndugu Kadogosa. Oye, oye, Chama cha Mapinduzi. SGR oye! Reli oye! TRC Reli TV oye!
Baada ya kufika jijini Dar es Salaam, wakuu hao wa mikoa wakapata nafasi ya kulitembelea daraja hili ambalo linajengwa kutoka Dar es Salaam stesheni na kuishia Ilala Shauri Moyo, ambalo litakuwa na urefu wa kilomita 2.5. Wataalamu wanaliita alama ya Dar es Salaam. Na kisha mwenyeji wao mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akatoa neno kuhusu kile alichokiona kwenye safari hiyo.
Moja ni kwamba reli hii tunayojenga sisi ni reli ambayo miongoni mwa reli chache duniani ambazo zinakwenda kuleta mapinduzi makubwa zaidi ya kiuchumi. Mwaka 1905 wakati Mjerumani anajenga reli ya kwanza, alikuwa na lengo kubwa la kusafirisha mpira kutoka kwenye nchi za jirani kama maeneo ya Kongo. Na kipindi kile waliona reli ni usafiri bora, nafuu na unaoweza kusaidia kusafirisha mizigo mingi zaidi. Leo hii zaidi ya miaka 100 Rais Magufuli na Chama cha Mapinduzi kimeamua kuleta ujenzi mpya wa reli ya standard gauge kwa lengo lile lile la kuhakikisha unajenga uchumi imara si tu wa Tanzania bali wa Afrika Mashariki na bara zima la Afrika. Sasa hivi tuna nafasi nzuri zaidi ya kuona thamani ya ulipaji wa kodi yetu kwa kuanza kuangalia ujenzi wa standard gauge. Kwa Mtanzania yoyote yule ambaye anataka kuona kodi yake inatumikaje, moja ya eneo la kujivunia ni uwezo wa kujenga reli yetu wenyewe kwa gharama zetu sisi wenyewe. Na nitoe rai yangu tu hasa kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam ambao ni mkoa mkubwa na wafanyabiashara wakiwa wengi, tuweke na tuongeze jitihada za kulipaji wa kodi. Unapolipa kodi si tu kwamba unachangia serikali ya awamu ya tano, bali unachangia maendeleo yako wewe mwenyewe. La mwisho katika hilo, wale wote wanaompinga Rais Magufuli kwa hatua madhubuti anazochukua, niwaambie Watanzania hawampingi Magufuli, wanakupinga wewe Mtanzania ambaye ulizoea kutumia siku 3 kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, wasingependa utumie masaa 7 8 kufika Mwanza. Wanaompinga Rais Magufuli sio kwamba wanampinga yeye, wanakupinga wewe maskini mwenzangu ambaye mtoto wako leo anasomeshwa bure, wasingependa apate elimu bure. Wanaompinga Magufuli sio kwamba wanampinga yeye, wanapinga barabara zinazojengwa. Wangetamani uendelee kuharibikiwa gari na kununua spare za magari ambao wao ndio supplier wakubwa, ili waendelee kunufaika wao. Kimsingi wanaompinga Magufuli hawampingi yeye, bali wanapinga maendeleo yako. Amka, ni wakati wa kuchangamka na kumuunga mkono, ili anachokifanya leo utakuja kukitambua kesho, kama kesho kutwa utakuwepo.
Na mtazamaji wa Reli na Matukio, tumefikia tamati ya kipindi chetu na tumeona vitu mbalimbali kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, wageni mbalimbali, na uzuri zaidi tulikutana na wakuu wa mikoa Tanzania wote ambao na wao walipata fursa ya kutembelea mradi na wamejifunza vitu vingi.
Naam.
Na kupitia mradi huu tunaamini wakuu hawa wa mikoa watakuwa mabalozi ili kuweza kufikisha ujumbe kwa wananchi wao. Unalionaje hili Ben, kutokana na safari hii?
Ni kweli kama ambavyo umezungumza kwamba wakuu wa mikoa wameweza kwanza wamefurahishwa na mradi unavyokwenda, lakini pia wamesema kwamba watakwenda kuwahimiza wananchi kuweza kulipa kodi ili hizo kodi ziweze kutumika kwenye ujenzi wa reli ya kisasa.
Sasa kwa sababu tunajenga reli hii kwa kutumia fedha zetu wenyewe. Mtazamaji, hatuna la ziada hadi kufikia muda huu. Kwa niaba tu ya mpiga picha wetu Agustino Bulegea pamoja na Jamila Mbaruk, mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala, tukutane tena kwenye kipindi kijacho kama hiki kupitia hapa hapa kwenye Reli na Matukio.
Jamila Mbaruk, Chereli na Matukio.
Asante JPM, salute.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu.